Shughulikia ukuta uliosimama mbele yako.
Nyumbani kwako watu wangapi wamejenga nyumba zimeishia hapo, wamewekewa ukuta? Nikasema unaweza ukaishi kwenye nyumba ya kupanga, unawekewa kwenye nyumba au mtu aliyekutangulia kwenye hicho chumba cha biashara au unaishi amefukia kitu, kwa hiyo kimekuwa ukuta, maisha yako yatoki. Unajiuliza, kwa nini sitoki hapa? Mbona mimi nimekuwa mgonjwa, kila nikipata hela ni hospitali, kila nikipata hela ni hospitali. Kumbe kuna ukuta ardhini, kuna ukuta ardhini. Watu wangapi hapa tuliko? Nisikilize, unaweza ukaambiwa hata uende Mtwara, hata uende Marekani, lakini utamiliki nyumba. Ardhi inaambiwa inawekewa kitu hivi. Utapambana, utaifanya kazi idara zote za serikali, utafanya za private zote, lakini utakuwa na nyumba. Wanaambiwa wamesoma, lakini wanafikia, wanaambiwa hawatafanikiwa juu ya uso wa nchi. Pamoja na usomi wote, nenda kawaangalie kwao, hamna kitu. Kwa nini? Maneno, kitu kilifukiwa ardhini. Hakuna kitu kibaya kama laana. Laana ni maroho ya asili. Unakuta mtu kwenu, labda kuna mtu ambaye alilaani watu. Wasichana ni wazuri kuliko malaika, hawaolewi. Vijana ni watanashati kuliko mimi, wana suti nzuri mpaka zinazowapiza marais, hawaoi. Hata wakioa ni walevi wa kupindukia. Kwa nini? Laana. Lakini nikaenda mbali nikasema inawezekana kuna mtu amemwaga damu kwenu na humjui, ni babu yako au ni bibi yako, ni baba yako au ni mama yako.
Umeanzisha kampuni, umeanzisha biashara, pale ulikoanzisha kuna mtu aliwahi pale akawekaga huko zindiko lake limekuwa ukuta kwako. Kuna mtu alichanganya hela kama huyu aliyechanganya hela akachanganya akaenda akafukia ardhini. Siku zinatakiwa anasema na ile ya kwako tu, maana yake amempangia hutavuka kiwango hiki.
Nataka nikwambie, kaa kwenye hii neema utamuona Yesu. Msikilize Yesu.